Usanifu uliofanywa katika awamu ya pili kwa kiwanja hiki cha Sumbawanga utatekelezwa kupitia mkataba utakaosainiwa leo. Usanifu wa kiwanja hiki umezingatia vigezo vifuatavyo. Kutakuwa na ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 150,000 kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili la kuhudumia abiria 150,000 kwa mwaka katika kiwanja hiki cha Sumbawanga litakuwa na sehemu ya waongoza ndege, yaani juu yake kutajengwa sehemu ya waongoza ndege ambayo inajulikana kama Air Traffic Control Cabin. Pia kazi zitakazofanyika hapa kwenye kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ni ununuzi na usimikaji wa taa za kuongozea ndege na mitambo ya usalama ili ndege ziweze kutua wakati wote hata usiku. Kutakuwa pia na ujenzi wa barabara ya kuingia kiwanjani pamoja na maegesho ya magari, ujenzi wa uzio wa usalama. Kutakuwa na uzio kwenye kiwanja cha ndege cha Sumbawanga, ujenzi wa kituo kidogo cha umeme. Kutakuwa na ukarabati na upanuzi wa barabara ya kutua na kuruka ndege ambayo itakuwa na urefu wa mita 1750 sawa na kilomita 1.75 na upana wa mita 30. Kutakuwa na maegesho ya ndege yani aproni na barabara ya kiungio kwa kiwango cha lami ambayo itakuwa na matabaka yafuatayo. Tabaka la chini au yani subbase litajengwa kwa mchanganyiko wa udongo wenye changarawe na saruji na litakuwa na unene wa milimita 150. Tabaka la juu la msingi base course litajengwa kwa kutumia kokoto iliyochanganywa na lami yani bitumen bound base lenye unene wa milimita 70. Na tabaka la kati la msingi litajengwa kwa kokoto iliyochanganywa na lami na litakuwa na unene wa milimita 55. Na tabaka la mwisho la juu kabisa wearing course litajengwa kwa zege la lami na litakuwa na unene wa milimita 45. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mkandarasi. Mkandarasi atakayetekeleza kazi ni kampuni inayojulikana kama Beijing Construction Engineering Group Company Limited ya nchini China, na atajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 55 na milioni 908 na elfu themanini na sita na 39 ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 18 na muda wa uangalizi defect liability period itakuwa ni miezi 12.
Na leo tumekuja kuhitimisha kutia saini mradi huu wa viwanja cha ndege cha Sumbawanga ambao tunaamini sasa kikimalizika ndege zitatua kama nilivyosema masaa 24 kwa siku. Ndugu zangu, kazi ya uwanja wa ndege huu utafanyika kwa miezi 18. Tunatarajia Mungu akitujali, itapofika mwezi Oktoba mwakani, ndege ya kwanza itaanza kuruka kutoka Dar es Salaam kuja uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Ni bilioni 55.908. Bilioni 55 tunaenda kuziweka pale. Nani kama Mheshimiwa Rais jamani? Mheshimiwa Rais anawapenda sana sana watu wa Sumbawanga.
Kwa sababu leo tumepata neema hii kubwa ya uwanja wa ndege, lakini pia tunashukuru, tuna uhakika ndege ambazo zitakuja kutua hapa zitakuwa zinajaa, na yawezekana tukafanya hata safari 3 ama 4 kwa wiki, kwa maana sisi tukishapata fedha tunajua pia namna ya kuzitumia. Hatupendi shida, tuleteni uwanja tupande ndege. Mama Samia oye! Ni kipekee tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa, lakini tusimsahau Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Aeshi Hilaly. Tumekuwa tukimuona mara kadhaa akipambana kule bungeni kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake, haswa ujenzi wa kiwanja hiki cha ndege. Lakini pia tunawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa muda wao na kwa nafasi zao, kwa namna ambapo wamekuwa wakitetea na kusukuma ajenda mbalimbali za mkoa wetu, haswa mnapokuwa bungeni. Tunawaahidi kwamba yale mnayoyapambania yakifika huku, sisi kazi yetu ni kuyatekeleza. Lakini tunawaomba muendelee kupambania mkoa wetu.
Aliniahidi kwamba nitahakikisha kwamba mwaka huu tunasaini mkataba na ule uwanja utaanza kujengwa. Mimi Mheshimiwa Waziri, yako mengi yamefanyika ndani ya jimbo hili na mkoa wa Rukwa, lakini leo nitaongelea uwanja wa ndege kwa sababu kuna maneno maneno kidogo.
Na mimi nataka nilifafanue, na njiani nilikukumbusha kidogo. Wako baadhi ya watu wanalalamika kwamba uwanja kwa nini usiende kujengwa Kisumbu, na wako watu baadhi ambao wanaamini katika maendeleo pamoja na mimi ni lazima tujenge uwanja wa ndege huu wa Sumbawanga asilia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana leo wako baadhi ya watu wanaona kwamba tusijenge uwanja huu kama tunapoteza fedha. Mimi nataka niwaambie wana Sumbawanga, shika ulicho nacho. Tujenge uwanja wetu. Kama tutaendelea baada ya miaka 50 ijayo Sumbawanga ikakua zaidi, tukahitaji ndege kubwa zaidi, tutakwenda kujenga huko. Wengine watakao kuwepo madarakani watajenga uwanja mpya ambao wanataka Boeing iweze kushuka, lakini sisi tunataka Bombardier ishuke hapa, Precision ishuke hapa, abiria wetu na Wanasumbawanga waweze kupata huduma ya uwanja wa ndege. Kwa Wanarukwa wote, kwa Wanasumbawanga, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake, kwa unyenyekevu wake, lakini vile kwa kuwajali Wanarukwa.